Karibu Tuzo Online.
Kuna swala la soka la wanawake kwamba mpira wa miguu wanawake wanafanya vizuri lakini chama hakipo. Ni kweli kile chama bado hakijafanya uchaguzi wake. Kama mnavyofahamu uchaguzi ulifanyika kwa kuna changamoto kadhaa, lakini baada ya kufanya ufuatiliaji wa kina na kwamba sasa baada ya jambo kushikwa na baraza, tukaja kugundua kwamba chama kile hakina hata wapiga kura kwenye ngazi za mikoa na wilaya, kwa maana ya kwamba activeness yao mikoani na wilayani haipo, kwamba hakuna chama vya mkoa vilivyosajiliwa havizidi viwili sijui vitatu. Sasa hao wapiga kura wanatoka wapi? Kwa hiyo kama mzazi au mlezi au msimamizi ukishaona kuna dosari kama hii, inabidi kwanza utibu tatizo. Kwa hiyo tulichokifanya, tumetoa maelekezo kwa chama mama ambao ni TFF. Wale ni affiliates wa TFF. Na ndio maana utaona michezo hii inaendelea kwa sababu TFF wanasimamia football yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho wale wanawake hawapo, TFF wamekuwa wakiendelea kusimamia, lakini tumewaelekeza TFF na tumeelekeza mamlaka zetu za kamati za michezo za mikoa kuhakikisha wanahuisha hivyo vyama vya wanawake vya mikoa, na tayari tuna katiba pale nyingi tu za vyama vingi tunamalizana nao ili wakamilishe usajili wa hivyo vyama vya mikoa, ili tujue tunapokwenda kufanya uchaguzi, tunafanya uchaguzi tukiwa na wapiga kura ambao wanatambulika na ni halali. Lakini tofauti na hapo ni ngumu sana kama ukiwa kama msimamizi overall unaenda kusimamia kitu ambacho hata wapiga kura na kwa gepu kubwa lilionekana kwa upande wa chama kile ni kwamba ilionekana wapiga kura wake, wanachama wake walikuwa bado hawajawa fomu. Kwa hiyo tumewahamasisha na tunashukuru mwamko ni mkubwa, lakini na tunashukuru kwamba kazi za football ya wanawake zinaendelea, kwamba kuna chama mama ambacho kinasimamia, lakini tunataka kuona hawa wanawake pia wanapata forum yao ya kutosha ya kuwajengea uwezo, wapate nafasi kwenye kamati za utendaji, wazungumzie mambo yao, pamoja na uwepo wa mjumbe wa kamati ya wanawake katika ile kamati tendaji ya TFF. Kuna swala lingine liliulizwa kuhusu miundombinu, mameneja. Hili halina tofauti sana na lile lilozungumza mdau wa kwanza ambaye alikuwa anatoa kama ushauri kuhusu swala la kuelimisha. Sisi tunafahamu kwamba tunao mawakala wa michezo ndio wanaodili na shughuli za michezo. It's all about kuwapa elimu wachezaji wetu, lakini pia kuendelea kukaa na vyama kuona modality nzuri ni ipi. Mtu hawezi akakatazwa kuwa na meneja, lakini unaweza kuwa meneja wako kazi yake kuna level zitaishia, atatakiwa awe chini ya wakala. Kwa sababu meneja ukiangalia katika uhalisia wa utekelezaji, meneja anaweza akawa ni yule mtoto ambaye anakupangia mambo yako na kukushauri, lakini ikija kwenye swala la kwamba sasa taaluma nataka kuhama kutoka klabu ya Ihefu kwenda Azam, pale kuna mtu anatakiwa kusimama ambaye ni wakala. Kwa hiyo meneja yeye anakuwa ni kama kind of mshauri. Kwa hiyo tumelichukua na tumeshaona kwamba ni it's a challenge, kwa sababu pia mameneja hawako formal, sio hawajasajiliwa popote. Kwa hiyo inakuwa ni between mtu na mchezaji. Sisi tunaowatambua ni mawakala. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wachezaji nao wanaelewa kwamba nikisema meneja anaishia wapi, wakala anaanzia wapi. Ni yale yanayohusisha elimu yote kwa ujumla. Kama nilivyozungumza huko nyuma kwamba tumegrow tukiwa bado hatujajiandaa kugrow sana. Kwa hiyo mambo mengine mengi tunaendelea kurekebishana siku zinavyozidi kwenda, lengo letu ni kufika mbele. Amezungumzia swala la miundombinu kama zitakuwa kwenye ngazi hizi za kitaifa. Lengo la BMT kwa kuanzia, kwanza kama mnavyofahamu, wizara hizi tatu zina mkataba wa pamoja wa kuandaa shule zile teule 56 za michezo, na tayari ukarabati katika level ya hizo shule ulishaanza. Kwa mfano shule ya Tabora ambako mashindano ya UMITASHUMTA na UMISSETA yamefanyika mwaka huu, walitenga fedha na wamefanya ukarabati na wanaendelea kutenga kila mwaka katika kila shule. Kwa hiyo level za chini zinafikiwa, lakini sisi kwa upande wa baraza kwa kuanzia, mapendekezo yetu ambayo tunasema ndo tuko kwenye mchakato wa awali ni kuwa kwenye kila kanda, lakini ni kwenye level za chini. Tunakwenda kutengeneza facility ambayo ni a mean facility, yani facility ndogo ambayo mtu ataweza kutrain mchezo wa riadha, mchezo wa watatrain watu wengi kwa muda tofauti tofauti. Yani kituo cha kama JK Park mfano ule, sio kitu facility kubwa kama hii, hapana. Sisi tunataka tengeneze kitu ambacho kitawapa fursa watu kwenye ngazi za chini kule waweze kuenda. Sasa tukimaliza, kama tutafanikiwa kanda zote, of course tutaanza na moja, tutaenda nyingine, tutaenda. Tukifanikiwa kanda zote, itafika mahali tutakwenda mpaka kwenye ngazi ya kila mkoa, ngazi ya kila halmashauri, ya kila manispaa. Wakati huo tukiendelea kuengage partners wetu ambao ni wizara zingine za kisekta pia, kwa sababu swala la michezo ni swala mtambuka, na matarajio yetu ni kwamba hata halmashauri zetu kwenye mipango yao zimekuwa zikipewa maelekezo mbalimbali. Tunaona namna gani ya kuendelea kuishauri wizara kuenforce, kwa sababu halmashauri inapotekeleza majukumu ya elimu, afya, barabara na michezo pia ni kazi yao.
Kwa hiyo inawezekana tu kuna mahali bado hakujawa na enforcement kubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuenforce kwa sababu sisi tunaamini ukiwa na facility za michezo nzuri za kutosha ndio unaweza ukafanikiwa, kwa sababu huwezi ukatrain watoto bila kuwa na facility. Na ndio maana utaona uelekeo wa Wizara Mama ni kuwa na hii miundombinu ya kimkakati mikubwa. Lakini sasa peke yao wakifanya ile ya kimkakati na sisi baraza tukifanya zile za kanda afu tukiziomba halmashauri nazo zikafanya ngazi za wilaya, tunaamini in the end tutajikuta tunakuwa na miundombinu mingi ya kutosha. Tuna bahati mbaya au nzuri kwamba nchi yetu ni kubwa, na hiyo ni faida kwa maana ya kwamba tuna watu wengi ambao wanaweza kashiriki michezo na tuna hali ya hewa zinazotofautiana ambazo zina favor michezo. Lakini kila kitu kina faida na hasara yake, kwamba huwezi ukaifananisha Tanzania na Rwanda. Rwanda ukiwa na viwanja 15 umemaliza nchi nzima, lakini Tanzania ili uweze kufanya hayo lazima ufanye uwe na viwanja kwenye halmashauri karibu 200 au 300 zinafika. Kwa hiyo ni jambo la mchakato na tunalichukua kama nilivyosema, ni swala mtambuka, tunashirikishana pia na sekta nyingine.